Live hapa katika viwanja ambavyo yanafanyika mashindano ya Samia Cup na tumefanikiwa bwana kukutana na Baleke akiwa kama team Kondegang FC, na kwa bahati nzuri pia utaratibu wake ameuendeleza tena katika viwanja hivi, ameweka chuma for the first time na ameipatia pia, imekuwa sababu ya goli lake kuwa Kondegang FC kuwa washindi. Baleke, inakuwaje ndugu yangu?
Poa baba.
Are you good bro?
Yes, I'm good.
How are you feeling?
It's good.
Okay.
Yeah.
Tuambie ukaribu wako wewe na Harmonize mpaka ukaamua kuchezea timu yake katika mashindano haya.
Harmonize is familiar with my brother. It's long time, not now.
Okay.
Simba after Simba, Libya, Libya is coming back, Tanzania, Yanga. Harmonize is big familiar for me in Tanzania.
Sawa sawa. Sahihi. Haya mashindano bwana yame contain timu tofauti tofauti na makundi tofauti tofauti, wasanii, maofisi tofauti tofauti, lakini wewe ukaamua uchezee upande wa kina Harmonize, na bahati nzuri pia leo umeweka kamba, umetikisa nyavu ka kawaida. Pengine approaching zako mpaka kuamua kucheza timu yao ilikuwaje?
Watu nyingi wamepigia mimi, njoo tucheza, njoo tucheza na mekataa. Leo asubuhi Harmonize anakuja nyumbani yangu, apigia mimi, wewe unafanya nini sasa hivi, kulala nini, vipi, twende mazoezi. Siku nyingi tunaenda naye mazoezi kwa gym. Leo tunaenda asubuhi, baada ya mazoezi anasema, oh, leo niko na mechi moja hapa ya cup, njoo usaidie. Nasema kaka, na watu nyingi wampigia mimi njoo tucheza, na nikataa. Naona wewe familia yangu, brother yangu,
Sawa sawa.
I'm coming, nakuja kucheza leo.
Okay.
Sasa hivi tumemaliza mechi, sasa hivi nataka kurudi nyumbani.
Sawa sawa. Sahihi. Ulimuuliza timu yake ilivyo mpaka kukubali kucheza au uliamua wote watakao kuwepo, lakini Baleke as long as nipo ushindi yuko pale pale?
No, shida ya mimi hamna mechi ya dogo. Mimi mechi ya dogo, mechi ya kwa mimi naona mechi yote mechi kubwa kwa mimi, hamna mechi ya dogo.
Sawa sawa. Ulitegemea unatia chuma ngapi leo hapo? Magoli.
Moja amecheza namba 6 hiyo.
Na ulikuwa team captain nimeona.
Kama Fabrice Ngoma kwa Simba, namba 6 midfield, amerudi nyuma.
Okay. Sawa sawa. Watu kwa tunasema kumbe midfielder nao balaa pale.
Nani mimi? Hata defender nacheza. Mimi nacheza yote, nacheza attacking, midfield, nyuma, hata goalkeeper naingia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sahihi. Na mnahisi Kondegang mnachukua kombe hili?
Ndio tunachukua. Mimi ndani nachukua.
Hamuoni labda kuna timu pinzani yote itakuwasumbua mbele hapo?
Hamna.
Acha ba.
Kweli.
Hakuna timu yote mnayohofia.
Hamna baba. Hamna. Timu ya Konde Boy. Konde Boy mwenyewe mbele. Anafunga. Leo anataka kufunga mechi yote, eh? Iko mechi mwanangu. Mechi nyingine next game Konde Boy hata 3-4 anafunga.
Acha ba.
Kweli.
Na wewe unafunga ngapi sasa mechi zijazo?
Mimi hamna mambo ya kufunga. Mimi nafanya yote, mwanangu anafunga.
Wewe unatengeneza
Fundi. Mimi fundi kama Ahoua.
unalainisha.
Nacheza kama Ahoua na Fabrice Ngoma.
Kisheti. Unaenda kama Mido Kisheti.
Kama unani Mudasti.
Mudathiri haya.
Mudasti. Muda. Unajua Muda?
Mudathiri.
Mudasti wa Yanga. Namba 27. Tunacheza kama
Chukua unawawekea wao ushindi.
Ahoua. Unajua Ahoua?
Simba yule.
Ya namba 10.
Okay. Au kama Ngoma.
Kama Ngoma Fabrice.
Si ndio?
Fabrice kama Ngoma kwa long ball.
Sawa sawa.
Kufunga nyuma.
Sahihi kabisa. Sawa.
Mudasti na Ahoua assist.
Sawa sawa.
Cheza.
Wewe ni mcheza mpira, leo umecheza katika timu ya waimba mziki. Waimba mziki wameingia kwenye mpira.
Vipi labda Baleke, wewe ushe kutamani pia kuwepo katika masuala ya kimziki, kwa sababu tayari hawa Konde Gang ni familia yako, muda wote studio unakaribishwa.
Ah, mwanangu sijui nini nasema sasa hivi. Hamna chochote ya kusema.
Sasa vitu vyako ila uje kutamani au kutokea kwenye videos
Hamna. Video ya nini?
Ya msanii labda Harmonize kwenye wimbo wake huko kwenye video kama Video King.
Ya Harmonize. Ah, sasa Harmonize hata sasa hivi Harmonize yuko anacheza muziki kule naenda.
Okay.
Ndio.
Kwenye video sasa.
Yote.
Are you ready to be one of the video king in Harmonize videos?
Yeah. I'm serious. I'm serious, bro. Maybe today.
To be what? To be what?
A video king.
Ah, yeah.
Aha, okay.
I'm going.
Okay. And you can play very well.
No problem. This is my brother. This is my brother.
But only for Harmonize.
I like Harmonize too much.
Wasanii wengine sio nao.
Wengine nani?
Labda wasanii wengine Tanzania.
Mimi napenda yote. Nasema watu yote ya mimi, mimi mtu wa watu. Sasa kama watu yote ya kwako, huko na mtu mmoja unapenda.
Sawa.
Napenda watu.
Sawa sawa.
Unajua?
Sahihi.
Napenda watu nyingi.
Sawa sawa. Basi kwa sababu tunaenda kumalizia na umeniambia Harmonize ni familia yako, nyimbo zipi za Harmonize ambazo wewe unazikubali sana?
Sijui. I'm single. Mimi Maria I'm single, nyimbo ya I'm single. Mimi yote Harmonize. Huyo anasikia vibaya, huyo anasema mbovu, huyo anasema nini? Kwa mimi vizuri.
Okay.
Zote Harmonize.
Unazikubali. Tupe kionjo basi chochote.
Wewe unataka nini vipi?
Anything, eh?
Unataka nini vipi? Na sema yote mwanangu.
Kidogo tu ngoma yoyote ya Harmonize. Any of Harmonize song, just a little bit so that your people can see how Baleke can sing.
Abemba nzembo moko. Mbata nani? Furaha yangu ni wewe.
Sijui.
Baleke. Anyway.
Sijui mwanangu.
Eh? But you listening them.
Sijui kucheza.
Eh? Kuimba ndio.
Sijui.
Basi sema na mashabiki wako Baleke, anything for your fans.
Nashukuru Mungu. Nasema na mashabiki wangu, huyo anapenda Baleke, huyo anapenda mpira. Continue kupenda Baleke. Hata leo sasa hivi mimi hamna timu ya kucheza. Kesho unapata timu. Kesho unapata timu nacheza. Najua mashabiki yangu wanasubiri mimi kuona mimi pitch nacheza. Wanasubiri kuona mimi kwa pitch nacheza mechi. Mpaka sasa hivi hamna kucheza. Hata sasa hivi hamna timu. Bado siku 3 umeona picha kwa Instagram, Baleke ashapata timu. Hata sasa hivi niko tayari.
Okay.
Timu ipo. Nasubiri kidogo. Nasubiri kidogo. Wameona mimi nimevaa jezi, niko pitch, nacheza game, nafunga goli yangu. Hamna mashabiki mmoja amesahau mimi kwa mimi top scorer, mimi funga bora. Mpaka sasa hivi mimi funga bora, top scorer.
Can you tell us which team? Oh, it's a surprise.
I don't know.
Huh?
Sijui.
But it's Tanzania.
Subiri, subiri. Sijui.
But East Africa team.
Sijui bwana.
Huh?
I don't know.
Huh?
Sijui.
But one among of the biggest team in East Africa.
It's big team Africa.
Okay, big team Africa.
Yeah.
And that team it's in East Africa.
It's big.
He doesn't know.
I tell you, it's big team Africa.
He doesn't know.
Okay.
Hamna kusema jina ya timu, hamna kusema jina ya wapi. Nabaki hapa, naenda nje. Sasa hivi mimi niko hapa Tanzania. Umeona hii nini? Ya nani?
Konde Gang worldwide.
Yeah. Hii ya Konde Boy Harmonize.
Team. Okay, let this be my last question.
Unaweza kunipangia kikosi chako unachokikubali kwa sasa hivi kwa wachezaji wa Tanzania au ambacho unakiaminia Baleke kwamba hawa tukiwa pamoja hii timu haishikiki.
Yamba. Soma.
Kikosi chako ambao unaikubali wewe, yani ambacho wachezaji unawakubali.
Kwa kikosi ya timu ya Tanzania sasa hivi huyu mimi naangalia na ha. Sasa
Top 10 of your best players, 11 players or your first 11
11 players
that you trustful.
Sasa hivi naona sasa hivi namba 1 ha. Nguvu nani anacheza vizuri, goalkeeper vizuri zote mbili. Kwa Mungu anataka serious. Mungu anataka serious. Kusema kweli, mimi nasema kweli, huyu mimi naona na wa goalkeeper wamefunga huyu nyingi, huyu hamna kufunga, huyu amefunga kidogo. Sasa kama nasema huyu wamefunga nyingi, nasema hii namba 1 sio kweli. Kwa sasa hivi,
Okay.
namba 1 nani?
Pin kama
Kamara huyu ya Simba, Spiderman.
Spiderman.
Namba 2 Kapombe.
Okay.
Namba 3 Mohamed Hussein. Namba 3 Mohamed Hussein. Kwa Mohamed Hussein na Boka, Mohamed Hussein iko na assist nyingi kwa Boka sasa hivi. Boka iko mchezaji vizuri, anacheza vizuri, anafunga, anacheza, anakimbia. Yeye na Mohamed Hussein, Mohamed Hussein sasa hivi kuna assist nyingi kwa Boka. Tunataka kweli, najua Boka Kongomani kama mimi. Kongomani kama mimi. Naona Mohamed Hussein iko na goli. Iko na goli kama kawaida, iko na goli. Namba 3 Mohamed Hussein. Namba 3 Mohamed Hussein. Namba 4 Job.
Dickson Job.
Yeah. Namba 4 Job. Namba 5 Chimaloni. Namba 5 Chimaloni. Namba 6 number 6. No. Namba 6 Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma iko na goli nyingi. Ya na namba 6 yote ya Tanzania sasa hivi iko na goli nyingi. Fabrice Ngoma. Namba 8 naweka Mudasti.
Dathir Yahya.
Ya, naweka Mudasti. Na namba 10 naweka Ahoua.
Oh.
Ya, Ahoua sasa hivi iko na assist nyingi, iko na goli nyingi, anacheza vizuri sasa hivi. Wachezaji wengine wanacheza vizuri. Namba 10 Ahoua. Namba 11 naweka Pacome. Namba 11 Pacome. Namba 7 naweka nani, Maxi
Okay. Max Nzengeli.
Nzengeli. Naweka Maxi.
Number 9.
Yeye mwenyewe striker.
Namba 9, namba 9, mimi hamna kucheza, kusema kweli hamna kuchukua muda ya kucheza. Kwa nini nameweka jina yangu kwa watu wanacheza mechi nyingi, wanafunga mechi nyingi eh? Mimi hamna kucheza sasa, mpaka sasa hivi hamna kucheza. Tunaangalia nani amefunga nyingi kwa wastrika yote, unajua eh. Kwa mimi namba 9, huyu nani nachukua nani Mzize, naweka Mzize katikati.
Zizi, yeah. Okay.
Naweka Mzize katikati. Mzize na mwanangu Dube. Kwa mimi sasa hivi Mdube yuko striker na nani, Mzize wa striker wawili. Sasa hivi Mzize yuko juu kwa Dube. Dube anafunga, anacheza vizuri. Mzize yuko top scorer sasa hivi wa timu. Kwa nini tuchukua top scorer, tunaacha top scorer pembeni, tuchukua mtu mwingine huyu ya nyuma anakuja mbele? Kwa nini? Tunataka kweli. Sasa nasema timu yangu, kama unasema watu ya bench wengine, mimi hata bench hamna kuweka jina yangu kwa bench.
Seriously?
Yeah.
Because you are out of the pitch.
Yeah. Kwa nini kuweka jina yangu na watu wanacheza? Sio kweli.
Sawa sawa. Basi Baleke bwana, big time my brother, thanks for your time. Tumezungumza kadhaa na ya kutosha. Till next time my brother.
Thank you bro.
In Congolese we say till next time in Congolese. Baadaye.
Unataka Kifaransa au Kikongo? Eh?
Kikongo, tutaanza Kikongo.
Kikongo. Mukolo mususu.
Mukolo mususu.
Juu mususu.
Juu mususu. Ladies and gentlemen, juu mususu.
Okay.